Lakini kwa mujibu wa vipimo inaonyesha kwamba madam amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yes. Lakini mbona mmeshtuka sana?
Dokta, sijakusikia vizuri.
Hili ni jambo la kawaida sana, wala hamtakiwi kupanic. Eh? Tena mmefanya vizuri, umegundua mapema. Tatizo liko wapi? Si kwamba una ukimwi, tunasema una virusi vya ukimwi.
Zai, ulikuwa unaelewa kila kitu na ukakaa kimya, si ndio?
Hapana kipenzi changu, mimi nilikuwa sijui chochote.
Sasa sioni sababu ya nyinyi kulumbana, sioni sababu ya nyinyi kulaumiana. Bwana Lemi, huu si wakati wa kulumbana na shemeji. Huu ni wakati wa kuwa naye karibu. Huu ni wakati wa kumpa faraja. Hili ni jambo la kawaida. Na ni vyema sasa kwa wakati huu tuchukue hatua stahiki. Moja, tunapaswa kufata masharti. Kwa sasa mimi nadhani njia nzuri na wewe Bwana Lemi ukapata vipimo ili tujue kama umepata maambukizi ama la, ili muweze kupanga maisha yenu vizuri.
Unasemaje dokta? Yaani mimi nipime?
Ndiyo Lemi, kama itakupendeza basi unapaswa na wewe kupata vipimo ili tujue na kuona namna gani tunapata ufumbuzi.
Mai, mambo? Poa. Naona unafanya usafi. Naomba dakika moja tu, nataka kuzungumza na wewe.
Mazungumzo gani?
Kuna mkaka mmoja hivi, tajiri mmoja, anataka kuonana na wewe kidogo tu, hata sio sana.
Kuonana na mimi? Ili iweje? Kuhusu nini? Matajiri wapi?
Ah, Mai, hebu usinikatili mwenzio, twende ukaonane naye, unaongea naye kidogo tu.
Yaani mimi siwezi kunyanyua mguu wangu hapa kwenda kuonana na mtu nje. Tafadhali Witi, kama una chengine cha kuongea sogea niendelee na usafi.
Eh?
Sogea bwana, sije nikakufagilia nikakuchafua. Toka hapa.
Unapishana gari la mshahara wewe.
Nenda bwana, mshahara gani? Sogea, sije nikakuchafua. Haya.
Ah. Kwanza tajiri yangu, pole kwa kukuweka. Nimezungumza na Mai, kakubali kidogo, ila kagoma kuja hapa. Sasa cha msingi twende kaongele naye pale pale, wala hata usijali, janaume lake lile alipo.
Basi sawa, twende.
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 Tajiri, huyu ndo Mai.
Wewe umefuata nini hapa?
Mai, sasa mbona una hasira?
Unajua mimi nimehangaika sana, nimekuulizia mtaa mzima, kila mtu ambaye namuuliza kuhusu wewe anasema hakufahamu Mai.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya unitafute mtaani kote huko? Una shida gani?
Mai, mimi kitu changu ndo kile kile na hoja yangu ndo ile ile ambayo kila siku nakwambia wewe Mai. Mai, mimi nahitaji nikuoe, nakupenda sana Mai, nahitaji kuwa na wewe. Yaani mimi nakuahidi ukinikubalia tu nikufunga ndoa.
Hivyo una matatizo eh? Na hujui kuwa unanisababishia mimi matatizo. Tena unakuja mpaka nyumbani kwangu. Mume wangu akikukuta hapa unadhani mimi atanichukuliaje? Tena isitoshe unakuja mpaka hapa, unapata wapi huo ujasiri we kaka?
Ah, Mai, lakini yote hii inafanya kwa sababu ya upendo wangu kwako. Nakupenda Mai.
Upendo? Hivyo unajua upendo wewe? Ungekuwa unajua upendo usingekuwa unasimama hapa na kunikera. Kwanza ondoka, mume wangu ndo muda wake wa kurudi kutoka kazini. Toka bwana. Toka bwana, nenda. We vipi? Ah. Mapenzi, wewe unajua mapenzi wewe?
Mr. Tracy,
Naam.
mpaka kufikia sasa nimekuamini sana. Tafadhali naomba usiwe chanzo cha kusababisha hasara katika kampuni. Mr. Maliki ni rafiki yangu wa karibu sana, na ndio maana nimewahi kukuamini katika kampuni yangu.
Mimi niseme asante sana kwa kuniamini, lakini pia kuhusu kuweka imani ya kazi na uchapaji wangu wa kazi, na imani hautojutia.
Sawa sawa. Okay, mi nadhani sasa kazi wewe uanze kesho, na kile kiasi cha pesa ulichohitaji nitakuwekea kesho kwenye akaunti yako hapo hapo.
Nashukuru sana bosi, asante sana, asante.
Ndio mzee. Haya, karibu sana mzee. Jisikie nyumbani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana udugu wangu, lakini pia pole kwa changamoto. Najua ni ngumu, lakini pia huna budi kumeza. Huwezi jua Mungu ana kusudi kubwa na wewe. Hauna budi kuyapokea. Kwa hiyo karibu sana nyumbani kwangu rafiki yangu.
Asante sana Lina, na ninashukuru sana kwa kunisaidia. Mungu atakulipa kwa hili.
Usijali, huu ni wajibu wangu kama rafiki yako wa karibu. Sasa acha nikuache upumzike hapo, mimi nipo jikoni. Subiri nikuweke na begi yako, sawa?
I'm so sorry, I'm so sorry, baby.
Nisamehe mpenzi, I'm sorry, sorry, sorry. I'm sorry. Haiwezekani eti nikuache wewe uende kwa mwingine.
Zai, mimi sikufichi. Katika kitu ambacho umekifanya nijutie maisha yangu ni hiki hapa Zai. Ni nini sasa umefanya? Kwa mimi kukuheshimu kote kukujali ndio unanipa haya, si ndio? Zai, umeamua kuniua. Umeamua kuondoa uhai wangu kwa makusudi, si ndio? Kaa kimya wewe, unaongea nini? Ulikuwa unafahamu fika kuwa ni mwathirika. Kwa nini unaambukiza na mimi Zai?
Lakini mume
Shut up Zai! Nani mume wako? Nani mume wako? Maisha yangu yalikuwa mazuri. Nilikuwa naishi vizuri. Ona sasa ambacho umekifanya. Umeharibu kila kitu Zai. Kwa Kitu kama hicho lakini
Naomba unisamehe mume wangu. Mimi mwenyewe hata sijui imekuwaje. Hata sijui nimepataje huu ugonjwa. Naomba unisamehe mume wangu.
Zai, wewe ni muuaji Zai. Wewe ni muuaji Zai gaidi.
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe.
I see you my darling, ukiwa mbali mwenzako silali, akili yangu iko zero, nimelewa pombe
Ninaishi.
wanichanganya kwa ubongo, mimi sisiki kwake sioni wala sifurukuti. Mimi
Bismillahirrahmanirrahim. Kula.
Kula kula.
Majiulizo takubali, utalizika na hali yenyewe ndio hii hapa.
Tafanyaje? Nakula. Sina wa kunidekea.
Kama kumdekea. Wataka chips au? Chips ndio hii sasa. Chips misumari. Mke wangu,
Mbona leo moto hivi? Umeanza lini kuita mke?
najiamini sana ndio maana nimechagua kukuita hivyo. Leo na habari mpya sana.
Niambie ni habari gani hiyo?
Safari yangu ya leo haikurudi kapa, bali imerudi na baraka nyingi sana kipenzi.
Baraka ipi tena?
Habari mpya ni kwamba unazungumza naye hapa, nimepata kazi kama mwajiriwa mpya kwenye kiwanda cha maji. Yaani unaweza ukaniita sales au distribution assistance. Msema distribution assistance.
Distribution assistance.
Ewa, mimi ndo ambaye nitakuwa nafanya supply kwenye maduka yote na kufuatilia wateja, na mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 600,000. Tumetoboa, unaionaje?
Imekaa bomba. Hongera sana kipenzi. Nimefurahi sana kusikia hivi.
Ndio maana nimejiamini sana kukuita mke wangu, kwa sababu kesho naenda kuchukua nusu ya mshahara wangu. Baada ya hapo, wakati mchuzi ni wa moto, tutaenda kwa bila kutoa mahari nikuoe mai wangu.
Oh jamani. Nasubiri kwa hamu sana ili sasa niende kuitwa Mrs. Twizy au Mrs. Handsome.
Sasa hapa na mzee wangu mmoja niko naye pisi sana. Nitakachokifanya kesho nampigia simu kwa Kobilo kwa ajili ya kukuchumbia.
Hakika Mungu amtupi mja wake, na nina imani siku moja haya yote yatapita, na ninakuahidi harusi yetu itakuwa bomba sana.
Amen. Na mimi nakuahidi mke wangu, leo ndo siku ya mwisho kula dagaa humu ndani. Tumepigika sana.
Sawa tu.
Kula dagaa kwa mara ya mwisho mke wangu. Tatangaza huko mkono. Tunakula dagaa kwa mara ya mwisho.
Dagaa yenyewe wameisha, sijui hata kugaa tunamalizana nini.
Si bado kuna vichwa hivi. Kula.
Kwa mara ya mwisho.
Mganga wako mzuri kama uchawi, uchawi wako mzuri bebe. Kibenteni siwezi.
Yaani hamna kitu ambacho kilichoniuma zaidi Twizy alivyoniambia yule pale ni ndugu yake. Yaani nikikumbuka matukio ya nyuma ndo naumia zaidi. Yaani inamaanisha hata kwa Twizy sikuwa na mapenzi ya dhati. Nilikuwa namdanganya tu. Kumbe haikuwa hivyo.
Lakini mi binafsi ningependa usiwe mtu wa kujilaumu, kwa sababu hata hivyo haitosaidia chochote. Hapo sasa ni kufocus na yajayo. Tuangalie uwezekano kuhusu huo ujauzito, kwa maana Mr. Mbeumo kwa sasa hayuko hapa jijini. Bora angekuwepo jijini hapa tungeweza hata kuenda kukuombea msamaha, ila tayari ameondoka na simu zake zote hazipatikani. Hivyo sasa tuangalie hili swala kwanza.
Lakini mimi ningependekeza kabla ya kuchukua uamuzi wowote, angepewa taarifa Twizy, na yeye ana mchango mkubwa juu ya hili.
Ah, ni kweli itabidi mimi nimpigie simu ili tuweze kuonana.
Asante sana kwa ukarimu huo. Mimi ni mjomba wa huyu kijana, anaitwa Twizy. Bwana Kobelo, lengo na madhumuni ya kufika hapa ni kuja kutoa pesa ya mahari ya kumwoa ndugu yako, haswa mhusika ni Bwana Twizy. Kwa hiyo tunaomba utupokee mikono miwili, tuna nia ya dhati kabisa ya kumwoa ndugu yako.
Sawa, nimeelewa vizuri sana. Lakini nadhani hao wawili wanajuana vizuri sana. Kwanza mimi nipo na majambo mawili tu. Kwanza, jambo la kwanza, ndugu yangu ni msomi sana. Na vile vile amefika hadi chuo akamaliza. Hata mimi na familia yangu tumesoma sana. Wazungu wanasema education. Je, yenyewe imesoma? Unafahamu maana yake?
Hapana, sifahamu kwa kweli.
Shida ndio inapoanzia hapo sasa. Anyway, turudi kwa baba harusi. Mwenzangu, elimu yako imeishia wapi? Hapo ulipo wewe, una degree, masters au PhD? Maana sisi tunataka tuendeleze education kwa education. Baba harusi.
Mimi elimu yangu ni kidato cha 4 shemeji.
Du, elimu ya form 4. Sasa sisi kwetu wengine wazungu, kasoro mimi tu ndo mweusi. Unamwona Mai? Na wengine zaidi ya Mai. Sasa wewe elimu yako ndugu yangu form 4, unaweza kuongea na wazungu kweli? Sawa, twende kwenye kazi. Mai ni binti anahitaji matunzo. Je, umejiandaje kwa hilo? Na una kazi yote?
Kuhusu kazi napambana shemeji.
Unapambana eh? Basi sawa. Na kuteni nakuja sasa hivi.
Hamna tabu bwana Kobelo. Isha hilo.
Oh, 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 oh. Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza upendo, upendo. Nimepoteza mpenzi, nimepoteza nampenda, alokuwa kila kitu kwangu.